Super Breakfast.
Stress, confidence,
Mapush up.
Maji.
Pamoja na vitumbua hata viwili.
Super Breakfast Checkup.
Aha.
Bwana, ni wakati wa check up. Tunakumbusha leo ni tarehe 19 mwezi wa 6 na ni siku ya Ijumaa. Hilo ni swala lingine la muhimu sana popote pale ulipo.
Sana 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 sana. Good Friday.
Unaelewa eh? Yeah.
Ndio leo.
Yaani it is furahi day na inaelekea elekea bwana, tunaumalizia malizia mwezi wa 6 nusu mwaka. Karibu kwenye check up tena kwa siku ya leo. Mimi ni Samson Charles, kama ilivyoada tupo na moja kwa moja Donald Mtani, Rita Chualo na DJ Dr. K, DJ Mkali.
Ndio.
Na leo ile msikilizaji wake maarufu Mama Aziza atakuwa anamsikiliza, ameshaniambia hapo bana, nawasikia. Sasa kwenye check up tutakuwa tunatazama zoezi moja hivi ambalo ni zoezi la kuweka akili sawa ili uweze kuwaza very very sharp.
Ndio. Ndio.
Ya, tunaaminika kwamba sisi hususan watu wa bara la Afrika we are not sharp.
Yep.
Tuko lazy, tunajivuta katika mambo yetu, kinipa jukumu, yani jukumu silifanyika vile ipasavyo, na hata tukienda kwa mfano hapa kuna niseme kuna mzungu alafu hapa ndo kuna Mwafrika mie na rangi yangu hii, wa kwanza atakayepewa kipaumbele kama ndo kwenye lori kampuni anaaminika moja kwa moja mzungu, lakini kutokana na ile hata kama ana kitu, yani anabebwa na ile asili yao, ile hulka yao ya kupenda kazi.
Eh. Eh. Ndio. Eh. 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 Hata kama ana kitu. Eh.
Unasema hey, unafanya kazi kama Mchina 24/7, umeona eh?
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia na kucheck inakuwaje, what is wrong.
Sasa tuko hapa na Zola D King anakujuza mazoezi ambayo bwana Donald ukiyafanya akili yako itakuwa inawaza very sharp na akili yako itakuwa ina akili zaidi.
Eh. Okay. Basi huenda niliwahi shawahi kuyafanya hayo. Ndio maana niko very sharp. Labda niongezee tu kutoka kwa Zola D.
All right.
Yeah.
Kwa jina naitwa David Michael Mrope aka Zola D King. Kama ilivyo ada, wapenzi wasikilizaji wa kipindi cha Breakfast EastAfricaRadio, leo nitazungumzia zoezi bora na zoezi maarufu ama zoezi zuri la kuweza kuweka akili yako kuwa sharp. Kuna mazoezi aina nyingi sana, kuna mazoezi aina nyingi sana, kuna push up, kuna squat, kuna mountain climber, kuna jumping jack, kuna mazoezi mengi sana. Haya mazoezi yote ukiyafanya na kufanya unakuwa mwepesi, unakuwa uko fit. Hata ukifanya cardio, mfano kukimbia kwenye treadmill, kwenye mashine, pia itakufanya utakuwa uko fit. Sio kwamba utakuwa uko sharp, utakuwa uko sharp, lakini utakuwa uko fit zaidi. Lakini ukifanya zoezi gani ambayo itakufanya uwe sharp? Hilo ndio swali la leo, au sio? Na watu wengi wanataka kujua hii mada kwamba zoezi gani ambayo itakufanya akili yako iweze kuwa sharp, au sio? Na kuwaza smart. Zoezi ambalo unaweza ukalifanya na ukawa fit, ukawa sharp kwa haraka na kuwaza smart ni martial arts au boxing. Kwa nini nasema martial arts ama boxing? Kwa sababu ni michezo ya hatari sana. Mfano, kama unavyofanya boxing, unavyojifunza boxing, kwanza unafundishwa kudefend, au sio, jinsi ya kujilinda mwenyewe, na unafundishwa jinsi ya kufight, jinsi ya kumpiga adui. Kwa hiyo pale ubongo wako unakuwa unatakiwa ufanye kazi mara mbili. Ya kwanza kujilinda usiumie, na ya pili unatakiwa umshambulie adui. Kwa hiyo unatakiwa ung'ate na ukimbie. Kwa hiyo unakuwa kama nyoka. Ndio maana nyoka anakuwa yuko very very sharp. Kuna nyoka aina nyingi sana. Kuna yule mmoja ndugu zangu maarufu mnamjua, si ni cobra. Utasema cobra ni noma bwana, eh? Kuna clip moja ilitembea sana kwenye media. Nyoka alikuwa anapigwa, cobra alipigwa risasi nchi za Kiarabu huko. Wale nyoka wa jangwani wale, lakini nyoka alikwepa alikwepa mpaka akaenda akawataka wale watu. Sasa ukifanya martial art akili yako inakuwa hiyo kama cobra. Unaweza uka-attack, unaweza ukashambulia adui na unakuwa una machale. Yani hata mtu akaja, anaweza kukaa hivi, mtu akaja akakugusa kwa nyuma from nowhere ukashtuka, au kwa umelala mtu akaja mbele yako kwa uko usingizini kabisa, lakini ukafeel kama kuna mtu yuko mbele yako na ukashtuka. Kwa nini unafeel hiyo? Waswahili tunataka machale. Machale kwa sababu yanakuja baada ya kufanya martial art. Kufanya martial art tayari mwili wako unakuwa una sense. Unaelewa? Yaani mwili wako tayari unatengeneza sense, automatic sensor inatengeneza mwili wako. Ni kama vile gari unavyoweka sensor, ukigusa inapiga kelele. Mwili wako pia unakuwa same same. Ukifanya martial art mwili wako unatengeneza sensor ambayo inakuwa inalinda mwili wako kwa hatari ya aina yoyote. Kwa ubongo wako unakuwa uko very very sharp.
Kwenye kuwaza, kwenye kupangua mambo, kwenye kila kitu. Unakuwa unafikiria kitu kabla ya kufanya, sekunde chache unakuwa umepata jibu. Na ndio maana watu waliojifunza martial art huwezi kumkuta anapigana, kwa sababu tayari mwili wako unakuwa na sense, mwili wako unakuwa na security. Hata yule adui mwenyewe anaogopa kukuchokoza kwa sababu anajua da, huyu mtu nikimchokoza hapa nitafanyiwa, kwa sababu tayari mwili wako una sense, au sio? Ni kama mimi unavyoniona bodi yangu jinsi ilivyo, tayari bodi yangu ina sense automatic. Kwa hiyo hata mtu mwenyewe adui akikaa akifikiria, unajua, nikimchokoza unde pale ni noma. Ah, ule bodi alivyo tu jamaa na mazoezi yake, nikimchokoza pale tayari ni noma. Tayari hiyo ni sense ambayo tayari mwili wangu nao automatic. Self defense tayari ipo automatic baada ya kufanya martial art. No pain no gain, no pain no future. Naitwa Master Zola D King aka Unde, ngumimia kila sekunde. Ukipenda kujifunza zaidi, ingia kwenye akaunti yangu ya Instagram Zola D King ama Zola 255, then niandikie hapo katikati, utaweza kujifunza zaidi. Endelea kusikiliza EastAfricaRadio. No pain no gain, no pain no future.
Yeah, baby. Wanasema no pain, no gain.
Naomba mnikutanishe naye.
Zola.
Yeah.
Zali.
Mwambie nani?
Fanya namna.
Nani yuko hapo?
Wewe hapo nakutaka wewe ndo unikutanishe naye. Yep.
Sasa Dr. Ken naona alikuwa anachekelea wakati anakuambia anakutajia mazoezi unayofanyaga. Ni kweli wewe upo shapu?
Wewe unamuonaje Dr.
Eh?
K? Yaani wewe hata usipoamua kumsemea mimi naweza nikamsemea. Hiki ni kifaa. Ni babu kubwa wewe.
Nitatrendisha ile video ya jana unajua. Kuna video anakunyanyua hapa kama karatasi.
Ni babu kubwa. Dr. K ni babu. Oh, mchanganya mpaka mama nani yuko mkoa gani?
Nani?
Anachanganyikiwa na data na Dr. K. Fa mchezo ni. Yuko vizuri babu, muache.
Bwana, mazoezi ndio hayo. Kesho kuna mazoezi mengine. Unajua sio kila mtu anapenda karate. Au sio?
Yeah.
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 Wengine wanaona karate na martial arts ni michezo fulani vya kutafuta ubabe. Sawa eh?
Yeah.
Sasa kesho Zola D hapa atakutajia mazoezi mengine ambayo anaweza kaeka akili yako ikawa sharp zaidi na zaidi.
Stress, confidence, maji pamoja na vitumbua.
Mapush up.
No pain. No pain. Vaa maski. Korona ni hatari. Popote ulipo, usifanye mchezo. Vaa maski, nawa mikono yako, fanya na mazoezi. No pain. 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 No future. No pain, no gain, no pain, no future. Vaa barakoa. Korona ni hatari. Korona ni hatari. No pain. No pain. No pain. No pain.